Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, sasa basi ni zamu ya mwenyekiti. Mimi napenda kumuita mwenyekiti na muasisi pamoja na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, muasisi wa kamati ya amani Tanzania au kamati za amani Tanzania. Leo unasikia Mwanza kuna kamati ya amani, lakini asili yake imeanza Dar es Salaam. Rufiji si wapi huko wapi wapi, Mtwara wapi, asili yake imeanza Dar es Salaam. Na si mwingine ni Sheikh Al-Hadi Musa Salum An-Naqshbandi. Hivi sasa ni zamu yake ya kutoa neno lake kama mwenyekiti wa kamati ya amani. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun ala Nuhin fil alamin. Salamun ala Ibrahim. Kadhalika najzi al-muhsinin. Salamun ala Musa wa Harun. Inna kadhalika najzi al-muhsinin. Salamun ala Ilyasin. Inna kadhalika najzi al-muhsinin. Salamun bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Salamun hiya hatta matl'i al-fajri wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, muasisi wa Kamati za Amani Tanzania na mlezi wa kamati, Asayid Abdul Qadir Al-Ahdali, Rais wa Markaz Al-Hikma Al-Khairiyya, Asayid Nuruddin bin Muhammad Ahmad Al-Ahdali. Leo nimefurahi katika ile shajara yako, katika nasaba yako, nimeona kwamba wewe ni Ibn al-Hadi. Umekuwa ni mwanangu sasa. Kaka yangu Dr. Makame, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, namuona shekhe wangu pale Sheikh Talib Ahmad, mjumbe wa baraza, mjumbe wa kamati ya amani pia, mashaikh mbalimbali mliopo hapa, Al-Akhi Arif Nahdi, waheshimiwa maaskofu mliopo hapa na wachungaji. Leo ni siku ya kihistoria. Ni siku ya kihistoria kwa ndugu yetu, rafiki yetu Sheikh Nuruddin bin Muhammad Al-Ahdali almaarufu Kishki, ambaye ni mjumbe wa kamati ya amani ya kitaifa, kushuhudilia kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya kama mjumbe wa kamati hii. Kwa hakika jambo alilolifanya ni jambo kubwa ambalo hata kwetu sisi kama wajumbe wa kamati ya amani ni heshima kubwa sana kumpata mjumbe ambaye aliyejitambua akafanya kazi nzuri kwa ajili ya Watanzania. Sheikh Nuruddin Al-Ahdali Kishki, الداعية الكبير، Yeye anafanya kazi kubwa sana ya dawa, lakini kama alivyoeleza kwamba ameona sasa afanye kazi ya dawa kitabatan, kwa maandishi, ili yale maandishi yaendelee kubaki. Kama tunavyojua siku zote kwamba maandishi ndiyo ambayo yanaendelea kubaki. Idhan, unapotoa kitabu unakuwa umefanya kazi nzuri katika ulimwengu wa da'wa. Mimi namshukuru sana, na hasa kukitoa kitabu hiki katika wakati huu tunaelekea uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania, kwamba ni kweli uchaguzi utamalizika, lakini Tanzania itaendelea kubaki. Mimi nichukue fursa hii kuwasihi sana Watanzania, amani kwanza kabla ya chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipenda Tanzania kwa sababu tumeendelea kumtambua Mwenyezi Mungu, tumeendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwake, tofauti na mataifa mengi ambayo wanadhani kwa nguvu zao na uhodari wao na elimu yao na maarifa yao wanaweza kila kitu. Lakini sisi tumejitupa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana katika kila jambo tunamtanguliza Mungu. Hata uchaguzi huu mashekhe wanaendelea kufanya dua, viongozi wa dini nyingine wanaendelea kufanya maombi yao. Hii maana yake ni kwamba tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu na kukiri na kujidhalilisha kwake, kwamba ni lazima tumkimbilie Mwenyezi Mungu na tuendelee kumuomba ili hatimaye uchaguzi huu umalizike kwa salama na amani. Na wasii wa Tanzania, tushiriki uchaguzi kwa amani, na wasihi wagombea wasije kuwasababishia Watanzania majeraha au kumwaga damu zao, kupanda juu ya vichwa vyao ili wafikie kule wanakokutaka. Damu ya Mtanzania, heshima ya Mtanzania, mwili wa Mtanzania uheshimiwe. Usije ukawafanya Watanzania ni kuni za wewe kukufikisha unakotaka kwa lazima. Hapana. Tutii sheria, tufate taratibu tulizojiwekea sisi wenyewe. Iko tume ya uchaguzi, yuko msajili wa vyama, iko serikali. Tufate maelekezo ambayo tuliyopewa, na haya ndiyo ambayo sisi kama viongozi wa dini tunayasema. Kwa hiyo namshukuru al-akhi al-aziz Sheikh Kishki kwa kutoa hichi kitabu kwa wakati huu. Amefanya jambo muwafaka kabisa kwa nini amani, na ameeleza hizo sababu. Na mimi sijakiona hicho kitabu, nakitamani sana. Nimeambiwa kwamba tutapewa sote hapa, nataka tukione na tukitumie. Na sisi niseme kama mwenyekiti wa kamati za amani Sheikh Nuruddin Kishki, sisi tutapanga jambo la kukufanyia ili kukupongeza, kwa sababu umefanya kwa ajili ya Watanzania. Wewe ni dai kama Uislamu unavyoelekeza namna ya kuishi na watu wote kwa salama na amani. Tutakupongeza. Na hili jahazi ambalo tunalosafiria, kama ulivyosema ile hadithi ya watu ambao waliokuwa wakisafiri, inna qauman rakibu safina, kwamba watu walikuwa wakisafiri wamepanda jahazi moja, wako baharini, fa akhadha kullu wahidin minhum mawdhi'ahu, kila mmoja ikawa amekaa sehemu yake. Aliyekaa tezi, aliyekaa qidam, aliyekaa ngamani, aliyekaa wapi, wanasafiri baharini. Lakini mmoja ile sehemu yake ikawa anagonga kwa shoka, anagonga ile sehemu aliyokaa. Wanakwenda wanamuuliza, ya akhi alkarim, madha tasna'u huna, unafanya nini hapa? Mbona unagonga hilo jahazi? Wako baharini.
Anasema hadha makani asna'u fihi ma shi't, hapa ni kwangu mimi ninafanya ninavyotaka, wewe umekaa kule na mimi nimekaa huku. Wakamwacha anaendelea kugonga lile jahazi, wa hum fil bahr. Kilichotokea, Mtume anasema fahalaka wa halaku, aliangamia yeye na wakaangamia wote. Kwa maana ya kwamba akitokea mtu anaashiria kuvunja amani ya nchi, kuvuruga amani ya Watanzania, huyo mtu hatakiwi aachwe. Mheshimiwa Rais mstaafu, huyo mtu hatakiwi aachwe, ashughulikiwe, kwa sababu jahazi likizama hatazama peke yake, tutazama sote. Na haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani alajilla, mimi nifupishe salamu zangu, lakini pia nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti. Mufti ana wawakilishi wengi. Haiwezekani yule ambaye aliyemteua aje hapa alafu naye hakuja, alafu na sisi tupo tusimwakilishe mufti. Na huyu ambaye aliyeteuliwa na mufti hakuja, maana yake naye hajitambui. Mufti anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Mufti wa nchi anakuambia kaniwakilishe mahala fulani, alafu wewe unaendelea na shughuli zako, unajitambua? Maana yake hujitambui. Sasa hatuwezi kumwangusha mufti. Mimi namwakilisha mufti kwa kutoa neno lake kwamba Mheshimiwa Mufti, na jana nilimwaga kwamba ninakwenda kwenye shughuli ya Sheikh Nuruddin, naomba hapa unisamehe. Nimemwacha waziri mkuu pale, atakuwa majira ya saa 9 hii na mufti mwenyewe. Kaambia mimi nitakwenda kwa Kishki mtoto atemeke mwenzangu. Mzee unisamehe kidogo. Kwa hiyo sasa basi tuwakilishe huko. Kwa hiyo mufti hapa yupo kwa niaba yake. Nasema Mheshimiwa Kishki, mufti angekuwepo na angependa kushiriki pamoja nawe, kwa sababu wewe pia ni mtoto wa mufti, ni mtoto wake. Kwa hiyo mufti yuko pamoja nasi katika shughuli kama hii. Alafu shida nyingine, unajua Sheikh Nuruddin, shida nyingine, unajua sisi mashehe tuna shida sana ya husda, na ndio maradhi yetu. Lakini kama alivyosema yule bwana mkubwa, idha lam tajid hasidan fa'lam annaka insanun fashil. Kama huna hasid, maana yake wewe huna maana. Yaani duniani kama huna hasid umefeli. Wewe unataka uishi duniani bila hasid, nani kakwambia? Nuruddin, utapata mahasidi wengi zaidi, hasa baada ya kutoa hiki kitabu. Na haya ndio maradhi ya mashekhe. Huyu Sheikh Nuruddin yuko mbali sana, amewatangulia mashekhe wengi katika kujitambua na harakati. Na baya zaidi, rais mstaafu, ukifanya vizuri ndio unahusudiwa ajaban. Yani kadri unavyojitahidi kufanya mazuri, kutumikia dini yako, wenzako wanakuhusudu. Na uadui wa hasadi huwa huishi. Kama alivyosema bwana mkubwa mmoja, kullu al-adawa qad turja izalatuha illa adawata man adaka an hasadin. Kila uadui unatarajiwa iko siku utaisha, ila uadui wa hasadi hauishi Kishki. Uadui wa hasadi hauishi, utaendelea. Kwa hiyo endelea kuchapa kazi, watakao kusema acha wakuseme, lakini ndio wanakutengenezea pepo yako. Fanya kazi kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.